Lakini pia baraza la wadhamini kwa kipekee kabisa, wadhamini wetu ambao ni muhimu sana kwenye kuhakikisha mafanikio ya klabu hii. Tujipigie makofi kwa pamoja yetu. Baada ya kugusa eneo hilo la kwanza ambalo sisi kama kamati ya utendaji tulibeba dhamana ya wanachama wa klabu ya Young Africans, na dhamana ile tukaishusha kwa CEO pamoja na watendaji wake, leo tunajivunia mafanikio haya kwa pamoja. Eneo la pili ambalo lilikuwa ni kipaumbele na tukaituma secretariat iende kufanyia kazi ni eneo la uimara wa uchumi wa klabu yetu ya Young Africans. Kupitia utendaji ambao uko chini ya CEO, klabu ya Young Africans iliweza kusaini mikataba kadha wa kadha inayoweza kuongeza mapato kwenye klabu yetu. Nikianza na mdhamini wetu mkuu SportPesa, tumpigie makofi mdhamini wetu mkuu. Lakini pia klabu ya Young Africans ikaendelea kuimarisha mkataba kati ya Young Africans na Azam Media. Tuwapigie makofi wadhamini wetu Azam Media. Lakini uongozi wetu ukafanya jitihada ya kusekiwa makubaliano mengine ya kuongeza uimara wa kiuchumi kupitia kampuni ya Haya. Tuwapigie makofi Haya ya mpira Afrika, Andre Mtine, lakini pia idara mbalimbali ambazo zitakwenda kutupa thamani. Baada ya kuziimarisha, sisi kama Young Africans tutakuwa tayari sasa kuruhusu wageni kuja katika klabu yetu. Haraka haraka mtaweza kuona maeneo kadha wa kadha ambayo tumeyagusa katika structure yetu, na maeneo hayo ni muhimu kuimarishwa kabla ya kualika watu kutoka nje. Lakini katika mabadiliko hayo tuliendeleza na kuanzisha mfumo wa usajili wa wanachama na mashabiki wa klabu ya Young Africans, na kwenda mbali zaidi na kusajili juniors ambao ni watoto waliokuwa chini ya miaka 18. Usajili huo umefanyika na leo hii wajumbe wa mkutano mkuu leo wanaweza kuidhinishwa kuja kwenye mkutano huu kupitia usajili huo. Tujipigie makofi kwa hatua hii kubwa. Mmeona pale nje utaratibu wa usajili, maana yake Young Africans ina database ya wanachama wake wote. Lakini sio tu database ya wanachama, inayo pia database ya viongozi wote katika hayo matawi na mawasiliano yao. Lakini pia inazo taarifa za kila mmoja ambaye ni mwana Yanga aliyejisajili na akalipa ada yake. Mabadiliko haya ni makubwa sana ukizingatia kwamba Young Africans imeachieve kwa kuwa na wanachama waliolipa ada na wakafuata taratibu zao zote kwa ukamilifu zaidi ya 41,000. Tunazo ripoti nyingi, wako watu wengi wamejisajili lakini usajili haujakamilika. Hiki ninachokitoa hapa ni wale ambao wamekidhi vigezo vyote na kupata kadi zao 41,000. Lakini tumesajili matawi zaidi ya 766 nchi nzima. Pia tumesajili mashabiki 436 na kadi za watoto 182. Hawa watoto 182 ni taifa letu la kesho. Tuweke jitihada kuhakikisha pia watoto wetu wanapata kadi zao za wanachama. Lakini ndugu viongozi, nikiri ya kwamba tumeface changamoto kubwa sana katika usajili wa wanachama na mashabiki. Si ndivyo jamani? Tuseme ndio. Shida hii mimi naipata kila siku, na yako mambo ambayo kwa kweli yalikuwa yanarudisha nyuma maendeleo ya usajili. Young Africans tuko zaidi ya mamilioni, kwa nini idadi hii ni ndogo? Kamati ya utendaji chini yangu tulikaa na tukafanya tathmini ya kutosha na kufungua kutafuta solution ya matatizo tuliokuwa nayo. Tatizo letu la kwanza lilikuwa ni usajili kupitia usajili wa
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.